Matendo ya Mitume ngapi? Soma 16. Anasema nini? 16 16 anasema nini?
Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi
Aliyekuwa na pepo wa nini? Aha.
akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi,
Aliyewapatia bwana zake nini? Lakini anawapatia faida nyingi kwa kutumia nini? Kwa kutumia nini? Kwa yule binti alikuwa leo tungemwita nani? Eh? Mganga, nabii. Leo tungemwita nabii. Yaani leo hawa, kwa sababu hawa ndio wako kwenye kanisa leo. Wana mapepo ya nini? Ya uaguzi, lakini sisi tunawaita nani? Manabii. Alafu anasema nini? Soma.
Aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akapiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu.
Aha. Okay.
Akafanya hayo siku nyingi. Lakini
Sasa ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kuna kitu nataka niwafundishe hapa. Huyu binti ana pepo wa nini? Hayo anayoyasema ni ya uongo. Lakini ni roho ipi nayo yatasema hayo? Atwende sasa. Kumbuka anawashuhudia kina Paulo, anasema hawa ni watumishi wa nani? Aliye wapi? Ni uongo. Ni uongo. Lakini ni roho ipi inayosema? Eh? Ni roho ipi inayosema? Ite wewe unavyojua, shetani, mapepo, utajua wewe. Lakini ndio leo nakwambia, anasema akiwapatia mabwana zake faida, na ndio maana leo hii kila mtumishi anataka kuwa nani? Sasa kule mkenda lazima mwache hela. Na ndio maana leo kila mtumishi anataka kuwa nani? Sasa kama natoka kwenye somo hivi, lakini ngoja niwapige kidogo, maana ndio tunapita humo humo. Kwa nini kila mtumishi leo anataka kuwa nabii? Kwa sababu unapokuwa nabii hauchezi mbali na nini? Hauchezi mbali na nini? Watu wanapenda kutabiriwa tabiriwa. Sasa huyu anasema akiwapatia mabwana zake faida nyingi. Alafu anasema nini? Soma.
Lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke mtu huyu.
Aha. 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 Aha.
Akamtoka saa ile ile.
Alimwamuru na kwa aliyekuwa anawashuhudia kina Petro kama ni watumishi wa Mungu ni nani? Kwa mapepo nayo yanaweza kashuhudia. Sasa leo hii angetokea mtu anashuhudia anasema Gideon ni mtumishi wa Mungu kabisa. Yaani Mungu aliye hai. Unaweza ukasema huyu ni mtumishi wa Bwana, amepewa upako na Bwana, amefunuliwa, lakini ni pepo linaweza likasema hivyo. Kwa hata manabii leo kuna manabii kila kona, kuna mtu anajiita nabii. Lakini wana mapepo wengi, wana mapepo ya nini? Na watu wanatabiria vitu, lakini ule utabiri source sio nani? Not the Holy Spirit. Mmenelewa watu wa Mungu? Ili neno mlikumbuke sana. Sio kila mtu atakaye kwambia sijui kesho naona mwakani mwaka mwezi kama utakuwa na mtoto ni roho ya nani? It's the Holy Spirit. No, sometimes it's not the Holy Spirit. Spirit of divination ni roho za utambuzi. Na hizo roho leo ziko katika kanisa na zinafanya kazi. Sasa uliyeko hapa changanya na akili zako. Lakini nilikuwa napita tu huko. Sio kama ndio somo lenyewe, nilikuwa napita tu. Yaani sio kama tunakaa hapo. Endelea kusoma, anasema nini?
Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea,
Okay, anasema basi nini?
bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakamkamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Wakamchukua kwa makadhi, wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi.
Wakawachukua.
Tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka, wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakatupwa gerezani. Wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa.
Guys, Ngoja kwanza, ili somo naona linaenda linabadilika. Yaani kuna kitu na kuna kitu naona napelekwa, yani sehemu ambayo unajua haya maneno mnaweza mkawa mnayasikia afu hamyaelewi. And this is where my problem is. Yaani sikia. Em rudia tena kusoma mpenzi. Anzia basi.
Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji, wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi. Tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane.
Ngoja sasa. Sasa hapa ngoja niwatafsirie maana ya hii mistari. Ngoja nilete tafsiri. Kumbuka kosa la kina Paulo kwa hawa watu mabosi. Kumbuka huyu ni binti ambaye walimchukua, alikuwa na pepo la utambuzi. Inaonekana hata walienda kumwombea. Walivyoenda kumwombea kule, inawezekana anasema wakagundua huyu ni dili. Huyu ni nini? Ni dili. Wakamuomba kwa wazazi, wakaja kukaa naye nyumbani. Kwa hiyo kila mtu mwenye shida alikuwa anapelekwa kwa yule binti, anatoa UNABII, lakini anatoa nini? Kwa ukiwa na shida unataka kutabiriwa, unaenda unawapa wale mabwana wake hela, alafu anakupeleka kwa huyu binti. Huyu binti atakwambia wewe una shida 1 2 3. Lakini kwa roho ipi? Ya utambuzi, ya shetani. Tumeelewana sasa eh? Sasa kina Paulo kosa lao sio kushuhudiwa kwamba sisi ni watumishi wa Mungu. Wanajua kweli sisi ni watumishi wa Mungu, lakini hii roho inayosema sisi ni watumishi wa Mungu sio roho sahihi. Haleluya. Kwa hiyo wakaamua kufanyaje? Kui kick out ile. Sema kui kick out. Kui kick out. Sio kui kick out. Kui kick out. Kui kick out. Wewe sema kui kick out. Yeah, so kui kick out. Kui kick out, wakaamua kuitoa ndani ya yule binti. Walipoitoa pale, nimeandika faida yao ikaonekana imefanyaje? Kwa sababu alikuwa hana tena uwezo wa kufanyaje? Yaani natamani siku moja, yani manabii wa uongo hao, Mungu ainue watumishi, wakienda hivyo wanawakuta wanatabiri uongo, wanawapiga pawa pale, alafu hawawezi tena kutabiri. Kwa hiyo alipotolewa yule pepo utambuzi, akashindwa binti kufanyaje? Kutabiri. Aliposhindwa kutabiri, akawa tena sio issue. Faida ya wale mabwana wake ikafanyaje? Ikaisha. Wakakasirika. Wakafanyaje? Wakakasirika. Sasa walipokasirika, nini kinaenda kutokea? Wakaenda wakazushia kesi za uongo. Wakazushia kesi za nini? Wakasema wanahubiri wanaleta mambo ambayo kwetu sisi hayapo, maana sisi ni Warumi. Lakini nikwambie kitu, hawa haiwezekani wakawa ni Warumi kabisa, walikuwa Warumi. They took advantage ili kesi yao iwe nzuri. Sasa hapa kuna historia ya Warumi na Wayahudi ambayo sitataka kukuelezea kwa nini wanajisema wao ni Warumi. Sababu Warumi they were untouchable, ndio walikuwa na watawala wa Wayahudi. Kwa hiyo ukisema umegusa kwenye anga zao lazima washughulike na wewe ili kesi iwe rahisi zaidi. Kwa hiyo kilichotokea hapa ni kwamba anasema wakawachukua, wakawafanyaje? Wakawavua nguo. Wakafanyaje? Wakawavua nguo, alafu wakafanyaje? Wakawatoa amri wapigwe kwa bakora. Sasa ilijulikana kabisa kwamba nguo na bakora, ili bakora zinoge lazima nguo ziveje? Lazima ziveje? Eh? Mnakumbuka sisi tulio shule ilikuwa siku ya bakora mnavaa nini? Afsa. Ulikuwa unavaa nini? Eh? Ulikuwa unavaa nini?
Unaongezea nguo nyingine ndani, sio? Si wote tumefanya hiyo michezo? Sasa hapo unaambiwa siku ya bakora wanatakiwa wavuliwe nini? Nguo, ili bakora iingie vizuri kweli kweli na kesho usirudie tena. Anasema wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Umeelewa maana ya neno awalinde sana? Kumbuka kitu kimoja, shetani unapoombewa ukifunguka, anakuwa anakutafuta. Akikupata, kifungo atakachokufunga mara ya pili hakiwi cha kitoto kama cha mara ya kwanza. Na ndio maana hapa anasema awalinde sana, naye akiisha kupata amri hii akawatupa katika chumba cha ndani. Maanake hawakufungwa pamoja na wafungwa wa, yani ndani ya gereza kuna gereza lingine dogo. Kwa hiyo wao wakafungwa chumba cha wapi? Cha ndani. Lakini kosa lao lilikuwa ni nini? Waligusa anga za watu. Lakini walichopeleka katika lile taifa lilikuwa ni nini? Walichopeleka katika ule mji ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kweli ya Mungu. Na ndio maana lile pepo linasema wasikilizeni, hiki wanachowaambia ni cha ukweli. Maana yake ule muda wanachohubiriwa ni kitu ambacho kingeweza kuokoa maisha yao. Tuko pamoja? Kwa walichapwa bakora kwa sababu walipeleka kuhubiri kweli kwa watu ambao hawaitaki kweli. Sasa turudi kwenye somo letu. Turudi kwenye somo letu.